Umeuliza hili suala la karafuu. Suala la karafuu kweli bei si ndogo, lakini ni ndogo. Ni ndogo kwa nini? Ni ndogo kwa sababu sisi tunauza mpaka leo, tokea wakati wa Batileti, kabla ya Batileti mpaka leo, au sio wazee jamani? Tunauza karafuu kwa gunia. Hivi asubuhi wakati nakuja huku, kuna kijana wangu mmoja yuko Uingereza, ananiambia hapa, amini Mungu, tunanunua karafuu, nimenunua juzi karafuu kichupa cha gramu 100. Jamaa, kilo moja ina gramu 1000. Hichi ni kichupa cha gramu 100 kwa pauni 5. Pauni 5. Kwa hivyo gramu nini, kilo moja ni ngapi? Ni 50, pauni 50. Pauni 50 fanya mara 3400. Ni ngapi? Kilo moja ya karafuu. Na haijafanywa kitu chochote. Imetengenezwa, imesafishwa, ikatiwa kwenye vichupa, ikauzwa nje. Sasa leo mimi unapokuwa na mikarafuu yangu, mimi na mimi ni mkulima wa karafuu, tena si haba. Natimiza mpaka gunia 18, 20. Na inshallah maana nimeipanda mingi, karibuni nitatimiza pengine mpaka 30. Lakini karafuu leo, kwanza sera yetu ya msingi ni 80% ya bei ya soko. Leo unapewa 13,000 ni bei ya soko ni sawa sana dola 7,500, lakini karafuu kuna wakati inafika mpaka 9,000. Hiyo tunayouza kwa gunia. Kwa hivyo mkulima kwa bei ya soko wakati mwingine ikifika hivyo ulipaswa ulipwe shilingi 19,000 kwa kilo, lakini bei iko pale pale. Kwa hivyo kwa kila kilo moja kuna wakati serikali inamuibia mkulima shilingi 6,000. Hebu fanya 6,000 mara hizo kilo unazouza, pesa nyingi. Sisi tunachosema sera yetu ya kwanza ni kuhakikisha kadri inavyowezekana basi karafuu, kama kuna mtu mwenyewe anataka kuiongeza thamani kufanya packing, ni kumruhusu ili aweze kuuza nje, ikiwa ataweza kuuza nje. Tutakachosimamia ni quality, karafuu yetu isiharibiwe. Hii kumwezesha auze badala ya kuuza kwa hiyo bei tunanunua serikali, auze kwa hiyo bei atakayoipata huko. Akipata leo pauni 30 tu au pauni 20 tu, huyo mtu yuko mbali, au sivyo? Lazima tutengeneze miundo. Lakini leo ZSTC wameng'ang'ania hili, tunakwenda kuliondoa inshallah. Lakini la pili, hiyo itakayonunuliwa na serikali, kama tunanunua kwa 14,000, bei imepanda, bei tofauti ya bei ile ambayo ilikuwa ende kwa mkulima, tutaiweka kwenye mfuko wa wakulima wa karafuu, ili mfuko ule wasaidie kila mkulima atakayesajiliwa atakuwa na hisa yake. Akitaka kukopa, akiwa na shughuli ya kitu gani, sijui atakwenda kukopa bati, atakwenda kukopa fanye nini, huu mfuko uwasaidie. Kuna wakati hapa difference ilikuwa karibu shilingi bilioni 32 zilikuwa zirudi kwa wakulima, zingeingia kwenye mfuko wa wakulima wa karafuu. Haikufanyika. Sasa haya tunasema sisi hii karafuu imfaidishe mkulima, lakini kwa bei ya sasa ni kweli huoni tija, kwa sababu wewe utauza karafuu pishi moja nini, pishi moja ni 0.6 ya kilo ambayo ni shilingi 7,800. Ushasikia mali? 7,800. 7,800 ndio pishi. Ikishakuanikwa ndio unaopata 0.6 ya kilo. Sasa kwenye ile 7,800 la kwanza wewe unakwenda kutoa nini ambayo lazima uitoe? Gharama ya kibarua 2,000, au sivyo? Kwa hiyo kwenye pishi moja kwanza unabakiwa na ngapi? 5,800. Kuna masanja kashapalilia mikarafua na kudai, kaja na majembe yake anakuambia, bwana mimi kesho baba nahama, narudi nyumbani, au sivyo? Ana 300,000 zake umpe.
Kuna gharama ya ile karafuu, mengine yako mbali, mkulima mchumaji akishakufikisha juu uende na gari ya ng'ombe ukachukue uzilete nyumbani, au sivyo tunavyofanya eh? Kuna gharama ya kuja kuanika, kuna gharama ya majamvi, kuna gharama ya taa, kuna gharama ya kusafisha, kuna gharama ya kuipeleka huko ZSTC. Ukifanya hesabu kwa hesabu yangu mimi, unakuta wewe pishi moja gharama yake itakugharimu karibu shilingi, ukitoa hii ya kibarua, kuna na 2800 nyingine, 2600 nyingine. Kwa hivyo gharama faida.